Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mbunge Sudi aliwaacha Wakenya wakiangua kicheko baada ya kudai alichoambiwa na Rais Ruto kabla ya kumzindua waziri mkuu. Mbunge wa Kapseret Oscar Kipchumba Sudi ni mmoja wa washirika wa karibu wa Rais William Samoei Ruto. Yeye ni miongoni mwa viongozi wa eneo la Bonde la Ufa ambao walichaguliwa tena bungeni hivi majuzi. Leo aliwaacha Wakenya wengi wakiangua kicheko baada ya kudai kuwa Rais Ruto aliwasiliana naye kuhusu kile anachopaswa kutarajia wakati wa kuorodheshwa kwa baraza la mawaziri. Kulingana na chapisho lililoshirikiwa na Kenyans.co.ke kwenye upande wa Twitter, Sudi alisema kuwa Rais Ruto alimwambia kuwa anapaswa kuvaa tai kwa sababu anaweza kutaja jina lake katika orodha hiyo. Vilevile, Sudi alifichua kuwa alihakikisha kwamba anasimama moja kwa moja mbele ya rais ili aweze kumuona na Kipchumba alipotajwa. Vilevile alidhani ni yeye, lakini mbunge Ichung'wah alimkumbusha kuwa ni rafiki yake Onesmus ambaye aliteuliwa. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya Kenyans.co.ke, Oscar Sudi alisema hivi: "When Ruto was announcing his cabinet, he told me to wear a tie because he might say my name. I made sure I stood directly in front of him so he could see me. When he said Kipchumba, I thought it was me, only for Ichung'wah to tell me he had said Onesmus." Hili liliwaacha wanamtandao wengi kubahatisha mtandaoni, huku wengine wakijibu kwa furaha matarajio yake Sudi. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.